Sheria za nchi, mimi napigania kuondoa sheria zote mbovu. Mimi ni kati ya watu ambao tunasimama no reform no election. Kwa hiyo katika msingi hiyo mimi nafikiri msimamo wangu unajulikana. Sheria haitoi nafasi yoyote ya kudai haki ukishatolewa kwa nole, kwa sababu yule anatoa kwa discretion yake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo huna mahali pa kusema utaenda kudai haki yako. Lakini mimi kama mwanasiasa, kazi yangu sio mahakamani, kazi yangu ni kwenye ground, na nitaendelea na kazi ya harakati kama nilivyokuwa, kwa sababu once a politician you're always a politician.
Leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa, na kwa bahati nzuri tulipoingia mahakamani DPP akatoa taarifa kwamba hana nia ya kuendelea na kesi. Kwa hiyo kesi imeondolewa kwa mujibu wa kifungu namba 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kama kilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Hayo ndio yaliyojiri leo. Mashtaka ilikuwa ni kuchapisha habari za uongo kwa njia ya mtandao, kwa maana ya mtandao wa X, ambayo yanasema kwa kifupi tu kwamba kuna maneno alitamka kwamba kuna fedha zinatoka kutoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu fulani. Hayo ndio kwa mashtaka yake, kwamba ilikuwa ni mashtaka ya uongo. Ifahamike kwamba DPP ana mamlaka ya kuondoa mashtaka mahakamani muda wowote kasoro wakati wa hukumu au wakati wa kusubiri hukumu. Kwa hiyo DPP anaweza akaondoa mashtaka ya mtu yoyote ule kwa muda wowote ule, lakini sio wakati wa kusubiri hukumu. Ndio kilichofanyika leo.
Sheria haitoi nafasi yoyote ya kudai haki ukishatolewa kwa nole, kwa sababu yule anatoa kwa discretion yake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo huna mahali pa kusema utaenda kudai haki yako. Lakini mimi kama mwanasiasa, kazi yangu sio mahakamani, kazi yangu ni kwenye ground, na nitaendelea na kazi ya harakati kama nilivyokuwa, kwa sababu once a politician you're always a politician.
Umeongelea kuhusiana na no reform no election, na huko nje inatajwa tajwa kwamba upande wa CHADEMA baada ya Mheshimiwa Lissu kushinda watu wanahitaji uende. Je, uko tayari wakikuhitaji?
Mimi nadhani kwa sababu kile tunachopigania wamekiweka wazi. Sasa hivi kile kilichoniondoa 2015 kimeshafutika. Sasa hivi sina tatizo lolote kufanya kazi kwa karibu zaidi na CHADEMA kwa utaratibu sasa wa CHADEMA.
Kwa uko tayari kurudi Chadema?
Huko mwanzo nilikuwa kwenye wanaharakati, sasa niko tayari, niko tayari.
Uko tayari kurudi CHADEMA?
Sheria haitoi nafasi yoyote ya kudai haki ukishatolewa kwa nole, kwa sababu yule anatoa kwa discretion yake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo huna mahali pa kusema utaenda kudai haki yako. Lakini mimi kama mwanasiasa, kazi yangu sio mahakamani, kazi yangu ni kwenye ground, na nitaendelea na kazi ya harakati kama nilivyokuwa, kwa sababu once a politician you're always a politician.
Umeongelea kuhusiana na no reform no election, na huko nje inatajwa tajwa kwamba upande wa CHADEMA baada ya Mheshimiwa Lissu kushinda watu wanahitaji uende. Je, uko tayari wakikuhitaji?
Mimi nadhani kwa sababu kile tunachopigania wamekiweka wazi. Sasa hivi kile kilichoniondoa 2015 kimeshafutika. Sasa hivi sina tatizo lolote kufanya kazi kwa karibu zaidi na CHADEMA kwa utaratibu sasa wa CHADEMA.
Kwa uko tayari kurudi Chadema?
Huko mwanzo nilikuwa kwenye wanaharakati, sasa niko tayari, niko tayari.
Uko tayari kurudi CHADEMA?